Moto mkubwa unaoendelea umeripotiwa kwamba umeshateketeza takriban hekari 8,000 eneo la Palisades viungani mwa mji wa Los Angeles. Kulingana na idara ya kuzima moto ya Los Angeles, asilimia 6 pekee ya moto huo ndiyo imezimwa hadi ilipotimia saa 3 usiku majira ya Marekani. Huo ni mkasa mmoja tu wa zaidi ya mikasa mitano inayoendelea kusababisha maafa nchini Marekani. Nao moto kule eneo la Eaton viungani mwa Los Angeles pia umesambaa na kuteketeza zaidi ya hekari 5,500 na haujadhibitiwa hata kidogo. Kulingana na afisa mkuu wa wazimamoto wa Los Angeles, Christine Crowley, tangu Jumanne wiki hii zaidi ya nyumba 5,300 zimeteketezwa moto katika mitaa ya Pacific Palisades viungani mwa mji wa Los Angeles. Mnamo Alhamisi, Rais wa Marekani Joe Biden alisema moto huo ndio mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya jimbo hilo lililoko magharibi mwa Marekani. Biden alitangaza msaada zaidi kusaidia kubadili janga hilo.
I returned from Los Angeles last night and the devastation out there is catastrophic in California. Thousands of houses, schools, businesses burned to the ground. Communities wiped out, lives lost, families forever changed. They're the worst fires to ever hit Los Angeles, ever. As soon as these fires broke out, I approved the Fire Management Assistance Grants. That's a term of art and how we get help to local officials. These grants cover California's firefighting cost for things like firefighting equipment, firefighters' salaries, and special capabilities like aircraft. To the families who have been impacted by this disaster, you're living through a nightmare, I know. And I promise you, we're going to help you get through this and eventually recover and rebuild.
Wazima moto wamefanikiwa kuzima moto katika maeneo mawili ya West Hills na Hidden Hills yaliyoko kati ya Los Angeles na Ventura. Mnamo mwaka 2024, moto wa nyikani ulichoma eneo lenye ukubwa wa ekari 370,000 huko California. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.